Kocha aliyesema ligi yetu ni dhaifu, ligi dhaifu imempa tuzo kocha.
Kocha kwa maana ya Sead Ramovic.
Tuanzie hapo. Ramovic, takwimu zinambeba kwamba alistahili kupata tuzo hiyo au la?
Ya, takwimu zinambeba, alistahili kuchukua hiyo tuzo kwa sababu katika michezo takriban mitatu umeona jinsi ambavyo magoli ameweza kuyafunga takriban magoli 12. Ukitazama vizuri unaona ameruhusu magoli mawili pekee. Hii ni tofauti pia na msimu kwa maana ya michezo ya awali ambayo Young Africans waweza kuanza nayo chini ya Miguel Gamondi. Maana yake ni kwamba ukikalculate kwa upande wa Young Africans walikuwa wana uhaba wa kufunga magoli, lakini pia walikuwa hawana consistency ya kupata matokeo ambayo yanakuwa direct ni mazuri kama ambavyo tulikuwa tunashuhudia hata katika msimu ulioweza kupita. Lakini kwa Sead Ramovic, yes, amestahili yeye pamoja na mchezaji wake Clement Mzize. Umeona jinsi dakika 288, dakika ambazo unaona kwa Clement Mzize katika ni sawa na michezo minne ambapo hizo dakika amefunga magoli manne, ametoa assist tatu akiwa na mchango wa magoli 7 katika timu yake. Maanake ni kwamba ni mwendelezo mzuri kwa mchezaji hususan katika eneo la ushambuliaji. Na katika kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza hapo awali kwa upande wa Young Africans ilikuwa ni katika eneo la ushambuliaji. Na ndio maana hata ukiangalia wachezaji ambao walikuwa wanagombana nao walikuwa ni wachezaji wanaocheza katika eneo la ushambuliaji. Wamzungumzia mtu kama Prince Mpumelelo Dube ambaye pia na yeye alikuwa ni mmoja ya wachezaji ambao walikuwa wakiwa na mchango mkubwa katika kufunga magoli ambayo tumezungumza magoli takriban 12. Lakini pia utaona kocha mfano kwa upande wa Fadlu Davids pamoja na Richard Toas, yes, ni makocha ambao pia na wenyewe kwa namna moja ama nyingine wameziongoza timu zao katika namna moja kwa maana kuweza kupata matokeo. Unavyozungumza Fadlu Davids kwenye timu yake anashika nafasi ya kwanza mbele ya Young Africans, lakini kitu ambacho unaweza kusema kimemsaidia Ramovic ni kwa kutokana pia na ile performance ya timu. Yaani angalia current walikotoka na mpaka sasa ambapo wamefika. Uliona kabisa kwamba Young Africans ilikuwa imebadilika kwa kiasi kubwa, idadi ya magoli ambayo walikuwa wanashinda na aina ya mpira pia ambao walikuwa wanaweza kushinda. Kwa hiyo binafsi nakiri kwamba alistahili kwa kuwa kocha bora wa mwezi, lakini pia hata kwa mchezaji pia alistahili. Lakini pia tumpongeze pia meneja wa uwanja kwa upande wa JKT Tanzania.
Meja Jenerali Samuel.
Meja Jenerali Samuel, yes. Inaonekana imekuwa ni mwendelezo. Kumbuka kuna kipindi ulifanyiwa maboresho, inaonekana sasa imekuwa mwendelezo kuendelea kuboresha huo uwanja. Lakini ulizungumza, nimalizia kuzungumza kwamba kauli kuhusiana na kauli ya kocha kwamba ligi yetu ni dhaifu, na leo hii tunaona jana ameteuliwa kuwa kocha wa bora wa mwezi. Maana
Au amempa tuzo ili Pie, pie, pie.
kuzima. Hapana, hapana, alistahili, alistahili. Na hiki ndio kitu ambacho kilimpatia pia yeye nafasi ya kuweza kuzungumza. Alizungumza kwamba kutokana na matokeo ambayo nimeyapata ndani ya ligi kuu ni matokeo ambayo kwa namna moja ama nyingine yalinifanya nikae katika imani, okay.